Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni Libe TZ Learning Desk. Tunasemaje kwamba ninaumwa kwa lugha ya Kiarabu? Unasema ana maridun, ana maridun, kwa sababu mtu kwa mfano akikupigia simu akakwambia kaifa haluki, kama wewe ni mwanamke kaifa haluki, au wewe ni msichana utasema ana maridun. Au kama wewe ni mwanaume atakwambia, atakuuliza hali yako inaendeleaje, kaifa haluka, utasema ana maridun. Kwa hiyo mtu anapotaka kusema ninaumwa, ninaumwa kwa lugha ya Kiarabu utasema ana maridun. Hilo ni jibu la kwanza. Au unasema ana lastu bikhairin, ana lastu bikhairin, mimi siko mzima. Au unaweza kusema ana maridun, ana maridun, ana maridun, inatosha tu. Aha, kwa hiyo mtu akitaka kukwambia basi unaendeleaje, au kaifa usuratuka, familia yako inaendeleaje, au ni ikoje, kaifa hari, au anaweza kuambia kaifa hari, basi bado atakuwa au habarkum, kaifa habarkum, kaifa habarkum, habari zenu ninyi, kaifa habarikum, habarkum, kama habari tu ya kibongobongo Tanzania tusa habari, habari zenu. Kaifa hari au kaifa habari au habarkum au habarka, kama ni wewe mwanaume mmoja habarka. Kama mko wengi basi habarkum, kama ni mmoja wa kike ni habarki. Kwa hiyo basi ndio namna ya maelezo kusema unajisikiaje. Lakini kwa lugha ya Kiarabu ambayo sio ya kiofisi, ambayo tunaita amia, unaweza ukasema ana taaban, taaban tu kama kibongobongo tu, taaban, niko taabani, kama nimechoka, lakini basi ana taabani, utaeleweka, atakuelewa. Kwa hiyo tunajitahidi tuweze kukava, tuweze kumaliza maelezo ya lugha ya Kiarabu katika Modern Standard ile ya kiofisi, alafu hakuna shida, tutatwanga pia na malugha ya Kiarabu haya ya mitaani kwa nchi mbalimbali kama Misri, Saudi Arabia, Kiarabu cha Saudi Arabia, Kiarabu cha Oman, Kiarabu cha Yemen, Kiarabu cha Tunisi, Morocco, zile amia tunaziita. Yani kama lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ukiongea ukiwa Uarabuni mtu atasema hii ni amia fulani, kwa sababu tuna au lugha ni loko, au tuseme lugha ya yani lahaja fulani, lahaja ya Kiarabu. Kwa hiyo tutazungumza Libya, tutaangalia mazingira ya watu wa Morocco wanasemaje. Kwa hiyo tungependa tuweze kumaliza kwanza hizi topic za Kiarabu cha kiofisi, yani cha kiofisi ukiongea cha kisomi, yani ndicho tunachodili nacho, tunachopambana nacho. Kwa hiyo tukimaliza hicho tutaingia katika lugha za tuseme lahaja mbalimbali kama Egypt wana au Misri wana lahaja inaitwa Amia. Kwa mfano mtu akitaka kukuambia kaifa haluka, anaweza ukasikia Ezayak, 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 Ezayak. Mtu anataka kusema I need au I like, au ana labda mimi ni, utasikia aizi, aizi, baadaye kusema utasikia ana aizi, mimi nataka, baadaye kusema labda ana uhibu au ya kitu kama hicho, au ningependa kitu kama hicho. Ya tofauti ziko nyingi sana. Kwa mfano hata neno taaban linatumika katika Kiarabu cha hapa au cha nchi zote zinazoongea Amia amia hizi tuseme lahaja mbalimbali zinatofautiana. Kwa mfano ukiwa kule kule kwa kina Muammar al-Gaddafi, Muammar al-Gaddafi Libya, mtu utasikia kefaki, lakini hata Misri ukisema kefaki mtu anaweza kaelewa, japo wamezoea kusikia ezaik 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 ezaik. Yeah. Kwa hiyo kuna maneno kede kede ambayo yanatofautiana kutokana na jiografia na jiografia, lakini yote tutayakava. Yani hii ni miaka 30 ya kujifunza Kiarabu, kwa hiyo mpaka kieleweke. Ahlan wa sahlan, shukran jazilan, balaka lahu kwa wale wagonjwa na wote ambao basi wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali. Mungu awabariki na kuwalinda na kuwaponya wagonjwa. Kwa hiyo mtu akitaka kusema ninaumwa, unasema ana maridun, ana maridun, au kama unajisikia vibaya unasema ana lastu bikhair, ana lastu bikhair, ana lastu bikhair, sijisikii vizuri. Yeah. Kwa hiyo chao, kila la heri, asante. Ni Libe TZD, usisahau kusubscribe. Video ziko nyingi zaidi ya 1000, zitazame zote, utapata kitu. Maasalama, ila lika, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ila lika, shukran bikum.